CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ZMBF Fatma Fungo amepokea ugeni kutoka Sharjah Institute for Heritage SIH ukiongozwa na mwenyekiti wa taasisi hiyo Dr. Abdul Aziz Al Musallam kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya Zanzibar na Sharjah katika nyanja za urithi, maendeleo ya jamii na sekta ya kilimo hai. Mazungumzo yao yamejikita katika kuinua uchumi wa wanawake na vijana kupitia kilimo cha kisasa, hasa kilimo cha mwani kwa kuimarisha upatikanaji wa masoko, kubadilishana uzoefu wa kitaalamu, kushirikiana katika tafiti na kuandaa mapendekezo ya kimkakati ya pamoja.
Ugeni huu umekuja kuangalia fursa ambazo tunaweza tukashirikiana kupitia Zanzibar Maisha Bora Foundation na wao ili kuweza kuendelea kuvipa thamani na kuvienzi mambo ya kale. Kwa hiyo mazungumzo yetu leo yamejikita katika kuangalia namna gani tunaweza tukaongeza fursa zaidi ambazo zinatokana na shughuli zinazofanyika katika mwambao wa bahari, ikiwemo hiyo kilimo cha mwani, kilimo cha lulu, lakini pia hata kilimo cha mikoko ambayo inazungumzwa ikiwa ni pia ni mojawapo ya shughuli ambazo zitaweza kuenzi mambo yetu ya kale. Na kama mnavyofahamu, kupitia Zanzibar Maisha Bora Foundation, jambo kubwa ambalo huwa tunalifanya au moja ya afua zetu kubwa ni kuwezesha wanawake wanaojishughulisha na masuala ya kilimo cha mwani. Mpaka hivi sasa tumeshaweza kuwawezesha wanawake zaidi ya 1,000 ambao wanafanya shughuli mbalimbali za mwani kupitia pia na mafunzo mbalimbali ambayo tumewapa, kilimo chao cha mwani kimeweza kuboreka. Na hivi sasa tunaenda kufanya afua ambayo inalenga katika kutengeneza kiwanda ambacho kitaweza kuwasaidia hawa wakina mama wanaolima mwani walime mwani uliokuwa na quality ambayo inahitajika duniani, na pia hata kuwatengenezea bidhaa ambazo zitaweza kufaa katika soko la ndani na soko la nje.
Pande hizo mbili pia zimejadili mikakati ya kuhifadhi urithi ya mazingira ya pwani kama vile mwani na mikoko, ikiwa ni pamoja na kubadilishana taarifa, nyaraka, vifaa vya kujifunzia na kuandaa tafiti kuhusu vipengele vya kitamaduni vinavyohusiana na kilimo cha mwani. Ushirikiano huu unalenga kusaidia wakulima wa mwani na jamii pana kwa kutumia mbinu endelevu na zenye kuzingatia urithi wa kiutamaduni. Mkutano huo pia ni sehemu ya uendelezaji wa uhusiano mzuri uliopo kati ya ZMBF na taasisi mbalimbali za Sharjah, ikiwa ni pamoja na ushirikiano wa karibu katika mpango mpya wa Seaweed Social Enterprise unaotarajiwa kuanza hivi karibuni kwa kushirikiana na The Big Heart Foundation, moja ya taasisi nchini ya Sheikha Jawahar Al-Qasim. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utalii wa Mambo ya Kale, Aboud Suleiman Jumbe, amesisitiza kuwa uhusiano wa kihistoria kati ya Zanzibar na Sharjah ni msingi imara wa ushirikiano wa muda mrefu unaolenga kuleta maendeleo endelevu katika nyanja mbalimbali. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.